Yes, bwana, tumeweza kufika kwa AT, kwa brother yetu, kwa sababu naye pia tia kama tiki bwana, ratiba nyingi sana, nikasema leo ngoja tumkamate bwana, tumemkamata. Inakuwaje mzee?
Shwari kabisa.
Kama Kama tiki?
Kama kawaida ndugu. Amna, basi tu mipangilio hapa na hapa na hapa, basi ndio maisha. Yeah.
So far project zikoje sasa hivi?
Project ziko poa, na mwaka huu nimeplani sasa kuweza kuachia moja baada nyingine, na nilikuwa nimeanzisha hashtag ya kwamba tunakaa sehemu yetu, umeelewa? Kuna kitu fulani ambacho mwaka jana nilikifanya, nilikuwa najaribu kupima upepo wa Tanzania kuona wanakaa sehemu gani, nikagundua kwamba watu wengi sana wanakaa sehemu ambayo sio sahihi. Wanapenda sana uongo kuliko uhalisia. Kwa hiyo na mimi nikaamua kwenda nao kwenye uongo. Kwa hiyo nilijikuta pia kama katika uongo kuna utoto mwingi sana, nasema hapana, hii hainifai.
Alright, bwana, jana kulikuwa kuna mkutano wa CCM, mkutano mkuu wa CCM, na ilikuwa ni tarehe 18 na tarehe 19, ambapo tarehe 19 ilikuwa ni siku rasmi ya kumaliza mkutano huo. So far wasanii, mwitikio ulikuwa mkubwa sana, na pengine mimi nitegemea nitakuona AT, lakini sijakuona pale.
Sikupata simu wala mwaliko wa aina yoyote, na wasanii wapo wengi, wengine ni wafuasi, wengine ni wanachama. Mimi ni mwanachama ambaye natambulika kabisa na Chama cha Mapinduzi kwa namba yangu ya C00041040311. Sijui umeelewa? Lakini sikupata nafasi. So I don't know, lakini kwa sababu chama ni kikubwa na kina watu wengi, na wasanii wanapokwenda kama ni sehemu, wengine wanaenda kama sehemu yao ya chama, wengine wanakwenda kama kuvolunteer. Kwa hiyo usipopata simu sometime inaweza ikawa na kukera, lakini nimekubali. Labda next time inaweza ikawa nafasi yangu, lakini ni mara nyingi vikitokea huwa sipatagi nafasi. Sasa huwaga najiuliza, ni mimi mwenyewe pia najiuliza ni kwa sababu gani, lakini sitaki kuchimba sana. Ukichimba sana unagombana na watu, sitaki kugombana na watu sasa hivi. Yeah.
Hutaki kugombana na watu, lakini pia kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie. Unajua AT ni miongoni mwa wasanii ambaye pia ukiwazungumzia ama ukiwataja basi unataja katika wasanii ambao pia umepambania sana mziki wa Kiswahili. So far kuna moment ambazo zimetokea kule Dodoma za wasanii, tumeona Harmonize na Alikiba wamekutana, Nandy na Diamond, vitu kama hivyo, kina Jux, kina nani nani na nani, lakini kuna moment moja ya Alikiba na Harmonize imekuwa inazungumziwa sana kwamba kuna muda Harmonize alikuwa anajaribu kuwa karibu na Alikiba and then kama Alikiba alikuwa anamkataa fulani hivi. Umeona? So mara ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili the same pia, ikaonekana tena vile comment zikawa nyingi sana, bwana Harmonize, bwana Harmonize anajaribu kuforce kuwa karibu na Alikiba, Alikiba kama anamkataa fulani hivi. Nikasema hapa ngoja nimtafute brother AT kwa sababu ana madini kichwani, ana madini mengi, basi naamini kwamba ajaribu kutunyosha hii koje pia.
Katika maisha ya sanaa nafikiri Alikiba amejifunza vitu vingi sana. Hata mimi nimejifunza vitu vingi sana. So sisi ni watu ambao tunaishi kama familia. Kwa hiyo huwa muda mwingine kuna vitu vikitokea huwa tunajaribu kuvidiscuss nje kama familia. So tunawachukulia kama ndugu zetu wote kina Harmonize. So tunaelewa maisha yao watoto wa sasa hivi yote wanaoishi. Kwa hiyo na sisi tuna maisha yetu ambayo tunayoishi. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana ikaonekana kama Ali anamkataa, lakini labda Ali pia na washikaji zake ambao wa kipindi hicho kwamba bana hawa ni wanangu ambao tunaweza tukawa tuna bondi vizuri na vitu vingine. Sio rahisi tu kwa mtu yoyote, hata ingelikuwa mimi kuweza kunivaa. Hata mimi si nilikuwa rafiki na Harmonize, kwa nini sasa hivi hamnioni kuwa na Harmonize? Sio kama ni kijana mbaya, ni kijana mzuri, lakini tuna aina ya maisha ambayo tunaweza kuishi. Katika maisha yake mimi siwezi, kwa sababu bado yuko teenager sana.
Teenager sana. Kwa faida?
Kwa faida, yani bado ana ujana mwingi. Sasa Ali ameshatoka level ya kuwa na ujana mwingi, umeelewa? Kwa hiyo kuna ile level ambayo yuko anaweza labda usishangae kumkutana na Nasibu anakaa anabadilishana mawazo, kwa sababu wote tayari wameshaingia kwenye mfumo wa kibiashara ambayo biashara kubwa, watu wengi wanaiangalia na wao wako kwa kutengeneza hela, sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu sometimes anaweza akawa akaona huyu ni ndugu yangu, sawa? Lakini atafika time tutakuwa tuna vitu vya kuweza ku roll out pamoja. Lakini kwa sasa hivi acha tu nimchukulie kama ndugu yangu. Na sometimes huwaga inatokezea, anaweza akawa mtu labda yuko kwenye mood mbaya, umeelewa? Au sometime mtu anaweza akakutizama, unaweza ukawa kuna vitu ambavyo unavizungumza.
Lakini katika kuzungumza kwako mtu asivichukulie kama vitu viko serious katika mipangilio yake, akauchukulia tu akawa anaitikia akaona bana acha tu yaishe. Ni kama vile mtu ambaye kalewa, si umeelewa? Anaweza akakuongelesha vitu hata kama na huyo ambaye anaongeleshwa naye ni mnywaji, lakini mwenzie anamchukulia kwamba ni mlevi kwa sababu yeye kati hajalewa. Si umeelewa? Kwa hiyo sometimes inaweza kuwa inatokea. Kwa hiyo mimi I don't know hiyo moment kama ilivyo, lakini hayo mambo mbona yanatokea kipindi cha mwanzo amekutana pia alishasemwa hivyo hivyo.
Unakumbuka Zanzibar ile?
Ishasemwa hivyo hivyo.
Anaposa sana kumkumbatia Alikiba.
Sasa ni ipo hivyo. Sasa kikao
Sasa mara tatu hii. Huoni kama kuna kitu hapo?
Mimi nafikiria watu wengi hawamjui sana Alikiba. Mimi Ali najuana naye tu muda mrefu sana. He's my brother, umeelewa? Mimi na Alikiba tuna picha tokea tuko hivi, yani ndo tunaanza kubalehe, sijui umeelewa? Mpaka tumekuwa age ya kati, mpaka tumekuwa hivi. Tofauti na watu wengine wanaompigia uchawa uchawa, mpigia makelele, wana picha ya Alikiba akiwa na umri huu. Hawana picha na Alikiba akiwa still bado young, anajitafuta kama tulivyo sisi wengine. Tuna momenti nyingi sana za kimaisha. Sijui umeelewa? So tuna vitu vingine sio vya kuzungumza katika media. So like tumekuwa kama familia. Na siku moja pia niliwahi kuzungumza kuhusiana na Alikiba kwamba Alikiba mimi sio rafiki yangu. Mimi Alikiba ni ndugu yangu. Yani we are family. Na ndio maana wengine wakaona kama mbona jamaa anamkataa. Lakini kuna tofauti kati ya urafiki. Alikiba rafiki yake Ommy Dimpoz sio rafiki, mimi sio rafiki yake. Mimi ni family. Na hata ukiangalia kwenye posti zake, kama utakuta hata posti mimi hawezi ataandika ndugu yangu, hawezi kuandika my friend. Si umeelewa? Kwa hiyo tuna hizo, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo tunavijuana. Hata kuna kipindi ilitokezea kuna watu mpaka wakafika kuniona mimi kama ni mtu fulani jeuri hivi.
Na ndio pia tabia hiyo inaonekana pia Alikiba ni mtu ambaye jeuri, mwenye dharau.
Hakuna, sio kweli. Unajua kuna watu wanachokitaka kwamba uwe mchangamfu kwa kila mtu. Huo ni unabii ambao sisi hatuna. Ukiwa nabii inabidi uwe mchangamfu kwa kila mtu, kwa sababu hujui yupi atakuwa ni mfuasi wako. Mimi sio nabii. Umeelewa? Sisi ni watu tu wa kawaida. Sijui umeelewa? Na huwezi kumnufaisha au kumfurahisha kila mwanadamu. Hilo zoezi halijai kufanikiwa kwa mtu yoyote. Hata Mwenyezi Mungu hafurahiwi na watu wote na amewaumba yeye. Tutawezaje sisi binadamu wa kawaida watafutaji tu? Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu ku create story ni swala la kawaida sana ambazo hazina msingi kuliko kuchukua story za maana za msingi kuzipeleka kuzipublish kwa watu. Na ndivyo jinsi tunavyoishi Tanzania. Mimi sifikirii kama Ali ana tabia ya kuringa. Sijui umeelewa? Badala yake tu watu wanachukulia vile alivyo kwamba ndivyo huyu jamaa ana kiburi, ana jeuri. Sasa atatoka ongea na kila mtu, mwisho wa siku pia mtasema huyu jamaa ni chipu, sijui ni mwendawazimu karogwa. Kwa hiyo ni hatuwezi kukosa makosa kwa mtu. Kwa hiyo ndivyo jinsi watu walivyo, lakini sioni chochote kile.
Kwa hiyo hiyo tunaikaje, ni moment ya aina gani?
Mimi nafikiri ni mazingira tu ya kikazi, kwa sababu Hamo kama anamhitaji Ali ana uwezo wa kumpigia simu akamwambia naomba tukutane private tuzungumze. Pale pana watu wengi. Pengine yeye alimkuta pia na mtu anazungumza naye. Kwa hiyo hii story hajamaliza, kwa nianze kumsikiliza huyu, nianze kusikiliza. Hata mimi mwenyewe siwezi. Kama umenikuta na watu nazungumza afu umekuja afu niwache au huku nizungumze naye afu wao huko watajisikiaje? So watajisikia vibaya. Lakini kama tumekuja kwenye kazi pale pana attention, kila mmoja anawaza kwenye stage nini tunakufanya. Hata mimi kwenye show nakuwa nipo tofauti. Si huwezi ukaja ukaniongelesha wakati mimi nawaza kwenye stage. Wasanii wote hii nakupa dunia nzima, akiwa yuko kwenye stage kabla hajafanya show anakuwa hayuko kwenye mood ya kawaida, anakuwa anawaza kufanya kazi yake kwenye ubora, na hususan ikiwa ni watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukawa unazungumza na mtu afu yeye anawaza show yake ndio kufanya nini. Kumbuka ile show ndio ina Tanzania nzima, ina class A wote wa nchi hii. Nende pale mimi nikafanyeje?
Kwa hiyo Alikiba focus yake kwenye kazi.
Inawezekana akili yake yote ilikuwa kwenye stage. Sijui umeelewa? Watu ni wengi mle ndani. Halafu pale kuna wasanii ambao mnashindana kibiashara. Sijui umeelewa? Utatoka kweli ukae tuanze kuzungumza stories zingine za mtaani? Kwa nini tusitafutane? Tunakutana tu Dodoma. Kwa nini mtaani na kuwepo? Si unitafute niko ofisini au wapi? So sometimes inatokea. Mimi sioni kama anaweza kuwa kamdharau, lakini sisi tunaweza tukaa tunahisi hivyo. Lakini which is mimi ningependa tu watu hizi mambo mbona kama hizi ndio zilifanya pia zikawa kubwa sana baina ya Ali na Nasibu, kuonekana kama wana stories zingine tofauti. Zikaja hizo zote.
Mimi hapa nilijaribu kuzungumza kile ambacho nilikuwa nakiona, lakini nikajaribu pia, watu wakajaribu pia kunitukana, na nafikiri pia ndio imenisababishia kuona watu wengine kunichukia pasipokuwa na sababu za msingi. Lakini baadaye mmoja wao alipokiri kwamba lile tukio lilitokea ambalo nilizungumza mimi, watu wakabaki tu hawana cha kufanya, kumbe ilikuwa kweli na vitu gani. Lakini mimi ninachojua hawa wote washikaji wote ni watu wazima, hawa kina Harmonize ni wakubwa tunao sasa hizi, ingawa ki umri pamoja na kwenye music industry kina Alikiba hapo zamani sana, mimi niko zamani. Kwa hiyo tuna moment zetu ambazo nyingi tunapitiana na watu, so sifikiri kama kitu kama hicho kinaweza kikawepo kwamba Ali akamdharau Harmonize. Ingekuwa hana shida naye hata redioni kwake, basi sidhani kama nyimbo zingepigwa. Ningeambia usitaki kumsikia. Lakini kama mnaona kila kitu kinakwenda, manake watu hapo kwa ajili ya kufanya kazi. Sometimes inatokea tu watu waache hizo hitilafu, sio nzuri. Ya, anaweza akajisikia vibaya mwenyewe Harmonize akaona kama akilinganisha matukio anaweza kaona kama ni kweli. Lakini ukweli kwamba ninachojua mimi kwenye show unatokea hivyo, lakini sometime nirudi twende mbele turudi nyuma. Sometime pia unaweza ukawa unazungumza kitu na mtu lakini akiona kama kwake hakina faida kubwa sana, umeona ni kitu cha kawaida, anaweza tu akawa na njia ya kukukatisha, ukawa unaendelea kuongea, ikawa sasa unaweza kumletea shida, akaona kwamba mbona sasa hapa tutoelewana. Lakini all in all, mimi najua tu wasanii wa Tanzania, sidhani kama sasa hivi kuna watu wana bifu. Sisi ndio tulikuwa tuna bifu na Upside Trick. Hizi zingine hizi bifu hizi, hizi bifu hizi ni mifupa tu. Sisi ndio tulikuwa tuna bifu. Hizi rasarasa tu. Sisi bifu mtu mnapanda ndege mpaka mnasema hii inaweza ikaanguka.